Mungu wetu tunakusifu, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Mungu wetu twakubariki, Mungu wetu twakuinua, yale uyatendayo makuu mno. Fadhili zako za milele haulinganishwi na chochote, ndiwe uliye mwanzo tena ni mwisho. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili, unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili. Oh, nikiziangalia mbingu ni kazi ya mikono yako, vinavyoonekana na visivyoonekana. Unastahili Yesu kuabudiwa, unastahili Yesu kuinuliwa, unastahili Yesu kusujudiwa. Unastahili. Mfalme, tunasema asante kwa sababu ni Mungu unayestahili sifa za mioyo yetu, unastahili maabudu ya ndani kabisa. Nasi leo tumekutana mahali hapa kwa ajili ya kuabudu, kukurudishia sifa, heshima na utukufu kwa mambo yote ambayo unayafanya. Tunakusifu kwa vile ulivyo, tunakusifu kwa namna ambavyo umejifunua kwetu. Nasi Kristo tunakubariki kwa sababu ya neema yako ambayo umetupatia siku ya leo kuwa mbele zako, kujifunza na kusikia kile Roho yako Mtakatifu anachozungumza. Asante kwa sababu ya neema hii, kwa sababu hatuichukulii katika namna ya kawaida, nasi tunaamini na kutegemea kujengwa na kufanywa upya na wewe kupitia haya ambayo Bwana anatufundisha. Namwombea mtazamaji wangu anayenifuatilia kwamba Kristo akabarikiwe na kile ambacho kinaendelea mahali hapa, na neema yako iliyo ndani yetu ikamfaidisha na kumpa hatua zaidi katika maisha yake ya kiroho. Katika jina la Yesu Kristo nimeomba yote haya kwa imani kuu ya Yesu Kristo, amen.
Watu wa Mungu, Bwana Yesu asifiwe sana. Ni siku nyingine nzuri, Bwana ametupatia neema na kibali. Tuko mbele zake sasa, na kama ilivyo kawaida tunakutana katika Wednesday Live Service. Ni ibada ya moja kwa moja ambayo inakufikia mubashara popote ulipo kila siku ya Jumatano, kuanzia usiku mida kama ya saa 3 hivi. Na Mungu ametupa neema siku ya leo kuwa na nafasi nzuri ya kuweza kukutana na wewe kama nilivyozungumza, na nikushukuru kwa sababu ya wewe ambaye uliungana na sisi siku ya ibada Jumapili pale TAG Total Transformation. Ilikuwa njema sana kupata nafasi ya kuhudumu na kuabudu pamoja na wewe. Kama kawaida nipo na rafiki yangu Nsojo Gabriel. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Imekuwa njema sana kukutana na wewe tena leo bwana. Habari ya wiki nzima? Mungu ni mwema bwana, tunaendelea kuishi kwa neema yake kwa kweli. Mtu wa Mungu, leo tutakuwa tukijifunza juu ya somo ambalo nimeliita Responding to the Revelation. Kuitikia ufunuo, kuitikia ufunuo ndilo somo ambalo nitakuwa nikikufundisha. Na Mungu atatupa neema ya kuyafahamu mambo mengi sana ambayo tunatakiwa kuyafanya kila mara tunapokutana na ufunuo au wakati ambao yeye anajifunua kwetu. Na nianze kwa kusema kwamba neno ufunuo, revelation, si geni kabisa kwa Wakristo wengi, kwa sababu tumekuwa tukilisikia tangu mwanzoni kabisa mwa wokovu kukua na hata leo. Na kwa lugha rahisi kabisa au tafsiri rahisi kabisa tungesema kwamba revelation au ufunuo ni kuwekwa wazi kwa kitu ambacho kwa namna yoyote ile kisingekuja kufahamika au kisingekuja kuwekwa wazi kwa namna yoyote ile. Na katika kulifahamu hilo kiundani, utafahamu kwamba anayefunua sio yule ambaye anatafuta kujua. Anayefunua ni yule ambaye anataka hicho kitu kijulikane au yeye mwenyewe ajulikane. Na ndio maana utaona definition tu yenyewe ya revelation inazungumzia juu ya kufunuliwa au kuwekwa wazi. Kwa hiyo inakuwepo nguvu nyingine au anakuwepo mtu mwingine akifunuae na kukiweka wazi kile ambacho yule anayehitaji kukijua asingekuja kukijua kwa namna yoyote ile au kwa jitihada zozote zile. Kwa hiyo utagundua kwamba ufunuo au revelation unahusiana sana na neema, upendo na huruma za yule anayekitambulisha kitu kuliko yule ambaye anahitaji kukijua kitu. Na huu ndio ukweli hasa wa namna ambavyo Mungu alifanya. Hakuna mtu yeyote ambaye angekuja kumjua, hakuna mtu yeyote ambaye angekuja kumfahamu wala kumtambua kama yeye mwenyewe asingefanya hatua ya kwanza ya kujifunua. Na amejifunua yeye na amefunua mambo mengi yanayomuhusu yeye. Kwa mambo mengi ambayo tunayazungumza hapa, mambo mengi ambayo utayasikia watumishi wengine wa Mungu akizungumza, mambo mengi ambayo hata wewe utapata neema ya kuyajua, ni mambo ambayo kama Mungu asingefanya hatua ya kwanza ya kuyafunua kwetu, ya kuyafunua kwako, tusingeweza kuyajua. Na ni kwa nini hasa? Kwa nini revelation au ufunuo unahitaji nguvu nyingine kufunua kwa niaba ya mtu mwingine? Ni kwa sababu kwa kesi ya Mungu kujifunua kwetu na kuyafunua mambo mengi sana kwetu, sisi kama wanadamu akili zetu ni au uwezo wetu wa ufahamu ni mdogo sana, na Mungu ameuzidi sana uwezo wa ufahamu wetu na uwezo wa uelewa wetu. Kwa hiyo kwa namna na gharama yoyote ile tusingekuja kumfahamu kama yeye asingechukua hatua ya kujifunua. Kwa lugha rahisi au kwa namna rahisi tungesema kwamba ufunuo ni tendo la neema ya Mungu au ni tendo la Mungu la neema kujitambulisha yeye na kila alivyo au kila alichonacho kwetu sisi kama wanadamu, hasa tukamjua na tukaweza kumfahamu na kufahamu mambo mengi sana ambayo yanamhusu. Sasa kibiblia kuna namna karibia nne ambazo Mungu amejifunua, na nitakutajia hizo namna haraka haraka, alafu nitakwambia unatakiwa kufanya nini kila mara unapokutana na ufunuo wa Mungu. Kila mara Mungu anapojifunua, kila mara Mungu anapokujulisha kitu ambacho kwa jitihada zako usingekuja kukijua wala kukifahamu, unahitajika kufanya jambo gani? Ziko namna karibia nne ambazo Mungu amejifunua kibiblia, na nitakuonyesha haraka haraka hapa na tutajifunza zaidi. Kwanza, Mungu amejifunua katika hatua ya kwanza kabisa ndani ya mwanadamu au ndani ya mtu kupitia kitu kinaitwa dhamiri ya mtu. Utagundua Mungu amemuumba mwanadamu kwa sura na mfano wake, maandiko yanazungumza, na moja kati ya jambo linaloelezea sura na mfano wa Mungu kwa mtu ni kitu kinaitwa dhamiri. Na sasa dhamiri Ni ule uwezo wa mtu au ufahamu wa mtu kujua jema na baya. Utagundua kuna namna ambayo Mungu alimuumba mtu kama kiumbe chenye utashi, uwezo wa kufanya machaguo, lakini hakukiacha kiwe free to the extent kwamba kione chenyewe ndio mamlaka ya mwisho. Kwa kuna aina ya maamuzi na machaguo ambayo mtu huweza kuyafanya, na anapoyafanya anajikuta ni kama anawajibika kwa mamlaka nyingine iliyo juu yake zaidi. Kwa kuna makosa au kuna mambo yasiyo sahihi ambayo mtu anaweza akayafanya, na baada tu ya kufanya anajikuta dhamiri yake inamwambia kwamba hapa umekosea, hapa kuna mamlaka iliyo juu yako ambayo haikuelewi huu mwenendo ambao umeonyesha. Hiyo ni namna ambayo Mungu amejifunua kikawaida kabisa ndani ya kila mtu. Kwa ndani ya kila mwanadamu kuna ile hisia, kuna ile sense kwamba hata kama hatakubali moja kwa moja kwamba yuko Mungu, ndani ya kila mtu kuna ile sense kwamba kuna mamlaka iliyo zaidi ya hivi nilivyo. Kuna mamlaka ambayo ninawajibika kwayo. Kuna mamlaka iliyo juu ya maamuzi na uwezo wangu. Na ndivyo namna ambavyo Mungu ameanza kujifunua kwa mtu. Kwa mfano nikusomea maandiko kwa ufupi, kitabu cha Warumi sura ya 2 mstari wa 14 na 15. Utaona Mtume Paulo anaandika, anasema, kwa maana watu wa mataifa wasio na sheria wafanyapo kwa tabia zao yaliyo ndani ya Torati, hao wasio na sheria wamekuwa sheria kwa nafsi zao wenyewe. Mstari wa 14, hao waionyesha kazi ya Torati iliyoandikwa mioyoni mwao, dhamiri yao ikiwashuhudia na mawazo yao yenyewe kwa yenyewe yakiwashtaki au kuwatetea. Na huu ulikuwa ni mtiririko wa Mtume Paulo kuzungumza namna ambavyo Mungu amejifunua hata kwa mataifa au watu wasio Wayahudi, kiasi kwamba hawatakuwa na udhuru ile siku ya mwisho kusema kwamba labda sisi hatukupewa hiyo Torati, kwa hiyo tuna udhuru, hatuwezi kuhukumiwa. Anasema kwamba pamoja na kwamba hawakupewa Torati, ile sheria ya Kiyahudi, ndani yao kuna dhamiri, na yako mambo mengi ambayo dhamiri huwaongoza kufanya, na mambo hayo yanafanana sana na matakwa ya kisheria, sheria ya Kiyahudi, kiasi kwamba wanakuwa wameitimiza ile sheria, sio kwa sababu wanayo sheria, ni kwa sababu dhamiri imepigwa chapa ya sheria ya utakatifu wa Mungu huko ndani. Hata kama haijawa clear sana, lakini kuna namna dhamiri imepigwa chapa ya ufunuo wa Mungu kiasi kwamba mtu anaweza akaitambua mamlaka fulani ya kiungu ambayo iko juu yake, au mamlaka fulani ya kiroho ambayo ipo juu yake. As a matter of fact, hii dhamiri na ule ufunuo wa Mungu ndani ya mtu ndio sababu ya kwa nini watu hubuni dini, watu hubuni taratibu za ibada na kila kitu, kwa sababu ndani ya moyo wa mwanadamu kuna lile ombwe, kuna gap ambalo linamtaka aipeleke ibada yake mahali fulani. Yaani kila mtu hata kama hamjui Mungu aliye hai, kuna namna ndani yake kuna ombwe ambalo linatakiwa kuzibwa na mamlaka fulani ya juu zaidi kupitia ibada au kupitia mahusiano ya kiroho. Kwa hiyo huu ufunuo wa Mungu ndani kabisa ya mtu kupitia dhamiri ndio hasa unaopelekea watu kubuni dini, kubuni imani, kubuni taratibu fulani, kwa sababu kila mtu ndani yake kuna ile sense kwamba juu yake kuna mamlaka inayotawala. Sasa hilo ni jambo la kwanza. Na jambo la pili au namna ya pili ambayo Mungu amejifunua au hujifunua ni kile ambacho tunakiitaga sisi ni natural creation. Ule uumbaji tu wa asili ambao Mungu aliufanya ni namna ambayo amejitambulisha kwa ulimwengu. Unafahamu kwamba Mungu hakuumba kwa sababu tu ana uwezo wa kufanya kitu chochote. Unalifahamu hilo jambo? Unafahamu kwamba Mungu hakuumba kwa sababu tu alitaka kuumba. Moja kati ya sababu ya kwa nini Mungu aliumba ni ili kujitambulisha yeye. Na ndio maana tunapokuwa tunajibu maswali mengi ya kitabu cha Mwanzo ambayo ni kama yameacha mijadala mikubwa sana, tunatakiwa kujiuliza nini hasa mwandishi wa hicho kitabu alikuwa anakusudia. Na ndio kitu ambacho tulikuwa tunajadili kabla ya kufanya session Sojwe, kwamba ukisoma kitabu cha Mwanzo utaona mwandishi wa kitabu cha Mwanzo ambaye ni Musa anasema dunia iliumbwa kwa siku 6. Mungu aliumba vitu kwa siku 6, siku ya 7 akapumzika. Utaona hiyo kitu, na kuna mijadala mingi sana pale. Hizi siku 6 zilikuwa ni siku kwa maana ya saa 24, au zilikuwa ni siku kwa maana ya maelfu ya miaka, au wengine wanasema kwamba ilikuwa ni kwamba Mungu anaumba leo siku moja vitu ambavyo anavitaka viwepo, yanapita maelfu ya miaka, baadaye anaumba tena na vyovyote vile. Sasa ukigundua kwamba msingi hasa au lengo hasa la mwandishi katika kitabu cha Mwanzo ni kurekodi ule ufunuo wa Mungu na Mungu anavyojitambulisha kupitia uumbaji, hauwezi ukakubali au ukakubaliana na msimamo kwamba Uumbaji ule wa siku sita unamaanisha maelfu ya miaka, kwa sababu katika ule uumbaji mzima ambao Mungu aliufanya, lengo lake lilikuwa ni kujitambulisha kama Mungu mwenye uweza, a mighty God. Sasa huyu Mungu mwenye uweza anawezaje kuhitaji maelfu ya miaka kuonyesha uweza wake au kuumba? Manake the fact kwamba ni Mungu mwenye uweza anahitaji sekunde kuyafanya mambo makubwa ambayo angechukua maelfu ya miaka kufanyika ghafla. Na ndio maana utaona hata miujiza mingi ya Yesu ilikuwa inaonyesha namna gani mambo magumu na yasiyowezekana yanaweza kufanyika ndani ya dakika chache au sekunde chache, kwa sababu ya Mungu ambaye alikuwa akifanya kazi zake zisizowezekana kibinadamu, lakini kwa mkono wake zilikuwa zikiwezekana. Kwa hiyo kupitia uumbaji, mambo yote tunayoyaona, mito, milima, mabonde, miti na vyote ambavyo wanasayansi wanaangalia wanasema kwamba Mungu asingeweza kuviumba hivi vyote kwa siku sita. Hivyo vyote Mungu aliviumba kwa sababu lengo hasa la uumbaji wake ni kureveal, ni kufunua, ni kujionyesha na kujitambulisha kwamba yeye yupo na ni Mungu mwenye nguvu. Na ndio maana utaona hata namna Musa anavyoweza kuandika kitabu cha Mwanzo, haandiki kama mtu asiye na uhakika na uwepo wa Mungu. Anaanza tu hapo mwanzo Mungu aliziumba. Haanzi kutengeneza mazingira ya kuhoji kama Mungu yupo au hayupo, kama Mungu ana uweza au hana uwezo. No. Yeye anaanza anaassume kwamba tayari Mungu yupo, kwa sababu lengo hasa la habari nzima za uumbaji ni Mungu kujitambulisha na kujifunua kwa ulimwengu mzima kwamba yeye ni Mungu mwenye nguvu na Mungu mwenye uweza. Ndio tunaona pale katika Zaburi ya 19, nisome haraka haraka huu mstari wa kwanza mpaka mstari ule wa 6. Utaona ile Zaburi ya 19, tuangalie hapa mara moja, mtu wa Mungu. Mstari wa kwanza, mwandishi wa Zaburi anaandika anasema, mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu. Si? Mbingu zinahubiri utukufu wa Mungu. Maanake tukiangalia namna Mungu alivyotengeneza anga na vyote vilivyopo kule juu, zinaelezea, zina proclaim, zinahubiri utukufu wa Mungu. Anasema mbingu za uhubiri utukufu wa Mungu na anga laitangaza kazi ya mikono yake. Mchana husemezana na mchana, usiku hutolea usiku maarifa. Hakuna lugha wala maneno, sauti yao haisikikani. Na kila kitu anazungumza pale, ukisoma mpaka mstari wa 6 utaona kwa Mungu alifanya uumbaji ili kujitafsiri au kujitambulisha kwa ulimwengu ambao kwa namna yote ile usingeweza kumtambua wala kumwelewa. Sisi tusingeweza kuelewa mpaka yeye apige hatua ya kwanza ya kutuelewesha yeye ni nani na vile alivyo katika ule uhalisia wake. Sasa mtu wa Mungu, namna ya tatu ambayo Mungu amejifunua ni kupitia neno lake, neno lake kabisa lililoandikwa. Na huwa tunasema kwamba neno la Mungu lililoandikwa, yani Biblia, imebeba records za matukio au namna ambavyo Mungu alikuwa akideal na watu katika uumbaji mzima, throughout creation na history, namna ambavyo Mungu alikuwa akideal na watu mbalimbali na jamii mbalimbali na vizazi mbalimbali, hasa katika kumfunua Yesu Kristo au kujifunua kikamilifu kupitia Yesu Kristo. Kwa namna ya tatu ambayo Mungu amejifunua, namna ambayo tusingekuja kuielewa au kujua, ni kupitia neno lake lililoandikwa au Biblia. Sasa sitaki nikae sana hapo, nataka nikupeleke kwenye namna ya nne ambayo Mungu amejifunua, na namna hii ni kupitia Yesu Kristo. Hapa nitakaa kidogo kwa sababu maandiko yanauita huu ufunuo wa Mungu ndani ya Yesu Kristo kwamba ni ufunuo wa mwisho na ni ufunuo kamilifu, ni ultimate revelation. Maana yake hatutegemei tena Mungu kuja kujifunua kwa namna nyingine yeyote ile, contrary na huu ufunuo aliofanya au tofauti, kinyume na huu ufunuo aliofanya kupitia Yesu Kristo. Kwa hiyo sasa hivi chochote Mungu atakachokifunua kwako, kwangu, kwetu kama watoto wake, atakifunua ndani ya Kristo au kupitia Kristo au kupitia namna ambavyo sisi tunamfahamu Kristo. Hataleta ufunuo wowote ambao unakinzana au unapingana na Yesu Kristo. Na yako maandiko hapa ambayo nitakusomea. Kwa mfano kitabu cha Yohana sura ya kwanza mstari wa 18, maandiko yanasema hakuna mtu aliyemuona Mungu wakati wowote. Mungu mwana pekee aliye katika kifua cha Baba, huyu ndiye aliyemfunua. Umeona? Hakuna mtu aliyewahi kumwona Mungu Baba wakati wowote ule. Lakini Mungu mwana anayekaa katika kifua cha Baba ndiye aliyemfunua. Kumbuka katika ile definition ya ufunuo tulisema kwamba ili ufunuo uwe ufunuo inahitaji nguvu nyingine ikusaidie wewe unayetaka kujua kufunua kile ambacho unataka kukijua. Na hiyo nguvu ndio ambayo inaamua na kuelezea Ile kwamba ufunuo ule uhalisia kwamba ufunuo ni neema, ni neema kwa sababu wewe haukuwa na uwezo. Sasa hii nguvu nyingine inafanya kile ambacho wewe usingeweza kukifanya, kukutambulisha jambo au kukutambulisha mtu au mamlaka fulani ambayo ni juu sana na ufahamu na akili yako. Kwa hiyo ni Yesu Kristo ndiye aliyemtambulisha Mungu Baba kwetu, yeye ndiye aliyemfunua. Angalia kitabu cha Waebrania kinavyozungumza. Waebrania sura ya kwanza mstari wa kwanza na wa pili. Anasema Mungu ambaye alisema zamani na baba zetu katika manabii kwa sehemu nyingi na kwa njia nyingi, mwisho wa siku hizi amesema na sisi katika mwana aliyemweka kuwa mrithi wa yote, tena kwa yeye aliufanya ulimwengu. Nimalizie Waebrania kwa sababu kuna jambo la msingi sana hapa inazungumza. Anamzungumzia Yesu Kristo katika ule mstari sasa wa tatu. Anasema kwamba yeye kwa kuwa ni mng'ao wa utukufu wake, yani Yesu Kristo ni mng'ao wa utukufu wa Mungu na chapa ya nafsi yake. Umeona? Yesu Kristo ndio utambulisho kamili na ufunuo kamili wa Mungu kwa wanadamu. Kwa sababu hiyo, mtu yeyote ambaye anasema kwamba anamjua Mungu na anamkataa Yesu Kristo hajamjua Mungu bado, kwa sababu Mungu amejitambulisha katika namna kamilifu kupitia Yesu Kristo. Kitabu cha Wakolosai sura ya pili nadhani ule mstari wa 8 kinazungumza kwamba Yesu Kristo ndiye ukamilifu wa ufunuo wa Mungu. Anazungumza kwamba angalieni mtu asiwafanye mateka kwa elimu yake ya bure na madanganyo matupu, kwa jinsi ya mapokeo ya wanadamu, kwa jinsi ya mafundisho ya awali ya ulimwengu, wala si kwa jinsi ya Kristo. Ule mstari wa 9 anasema maana katika yeye, yani katika Kristo, unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Ni katika Kristo ndio unakaa utimilifu wote wa Mungu kwa jinsi ya kimwili. Kwa hiyo yeyote ambaye anasema anamjua Mungu nje na Yesu Kristo, huyo bado hajamjua Mungu. Ndio maana Yesu akajitambulisha katika ile Yohana 14:6 kwamba yeye ni njia na kweli na uzima, na hakuna mtu anakuja kwa Baba isipokuwa kupitia yeye. Katika Yohana 17:3 Yesu anajitambulisha kwa kusema kwamba uzima wa milele ndio huu, wakujue wewe Mungu na Yesu Kristo uliyemtuma. Kwa kumjua Mungu kunahusisha pia na kumjua Yesu Kristo kama yeye aliyetumwa na Mungu. Sasa nikiwa namalizia hapa, nikwambie jambo la msingi ambalo ndio kiini hasa cha somo langu, kwamba kila ufunuo wa Mungu ni purposeful. Kila ufunuo wa Mungu una kusudi ndani yake. Mungu alipojifunua au Mungu anapojifunua ni kwa sababu iko sababu. Hakuna mahali popote ambapo Mungu anajifunua pasipo kuwepo sababu. Levo zote nne za ufunuo ambao tumeziona Mungu alizojifunua kwa wanadamu, zote huwa zina sababu, zinamuita mtu arespond au aitikie kwa huo ufunuo kwa namna fulani. Kwa kila mara Mungu anapojifunua iko sababu ya yeye kujifunua. Hata anapojifunua kupitia neno lake, ukakifahamu kitu na Roho akakuwezesha, tunasemaga akaiangazia akili yako, akafanya illumination, ukaelewa kile ambacho akili yako ya kawaida isingeweza kuelewa. Huo ufunuo haujatokea tu ili mradi kukufurahisha. Na jambo la ajabu na la hatari sana ni kwamba leo hii tunalo kanisa la watu ambao wanajivuna na kujisifu kwa sababu ya kile kinachoitwa mafunuo. Hawafahamu kwamba kila mara Mungu anapokupeleka deeper kukielewa kitu fulani au kumuelewa yeye katika ukamilifu fulani, anakuita pia katika wajibu fulani, anakuita pia katika tabia fulani. Na usipoonyesha hiyo tabia, kuna vitu unaviharibu hapa. Na ndio maana leo tunajifunza responding to the revelation, namna ya kuitikia ufunuo. Sasa nikusomea maandiko kwa haraka haraka, ingawa ni mengi kidogo, lakini naomba unipe muda wako nikusomee kitabu cha Warumi sura ya kwanza ule mstari wa 18 mpaka angalau wa 32, au nitaishia hapo katikati, alafu utamalizia mistari michache ambayo itakuwa imebakia pale. Anasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu waipingao kweli kwa uovu. Kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Umeona? Mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao. Ndio ile tulizungumzia Mungu kujifunua ndani ya watu na Mungu kujifunua kwa level zote ambazo tuliziona. Anasema kwa maana Mungu aliwadhihirishia, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yani uweza wake wa milele na uungu wake.
Hata wasiwe na udhuru. Kwa hiyo ulimwengu hauna udhuru wa kusema kwamba hatumjui Mungu, kwa sababu Mungu amejitambulisha katika hizo level zote nne ambazo nimezizungumza. Amejitambulisha ndani yao, ndani ya watu, amejitambulisha kupitia uumbaji, kupitia neno lake na kupitia Yesu Kristo. Kwa hakuna namna yoyote ambayo mtu atakuwa na udhuru kusema kwamba sikumjua Mungu wala simjui Mungu, kwa sababu Mungu amefanya jitihada za kutosha za kujifunua na kujitambulisha kwa watu kulingana na level ya uelewa wa watu. Level ya uelewa wa watu. Mungu amejitambulisha katika level hizo. Na angalia sasa ule mstari wa 19 anasema, kwa kuwa mambo ya Mungu yanayojulikana yamekuwa dhahiri ndani yao, kwa maana Mungu aliwadhihirishia. Mstari wa 20, kwa sababu mambo yake yasiyoonekana tangu kuumbwa ulimwengu yanaonekana na kufahamika kwa kazi zake, yaani uweza wake wa milele na uungu wake, hata wasiwe na udhuru. Kwa sababu walipomjua Mungu, ona hii series, walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Paulo anaandika, mataifa na watu walipomjua Mungu hawakumtukuza wala kumshukuru. Kumbe Mungu anapojitambulisha kwa watu, kuna mwenendo, kuna mwitikio ambao huwa anahitaji watu wauonyeshe. Ndio msingi mzima wa ile andiko. Upo mwitikio, na usipoonyesha huo mwitikio kuna matatizo yanakuwa yanatokea pale. Sasa angalia mstari wa 21 anavyomalizia, anasema, bali walipotea katika uzushi wao na mioyo yao yenye ujinga ikatiwa giza, wakijinena kuwa wenye hekima walipumbazika, wakaubadili utukufu wa Mungu asiye na uharibifu kwa mfano wa sura ya binadamu aliye na uharibifu, na ya ndege na ya wanyama na ya vitambaavyo. Kwa ajili ya hayo Mungu aliwaacha katika tamaa za mioyo yao, waufuate uchafu, hata wakavunjiana heshima miili yao. Kwa maana walibadili kweli ya Mungu kuwa uongo, wakakisujudia kiumbe na kukiabudu badala ya muumba anayehimidiwa milele. Amina. Hivyo Mungu aliwaacha wafuate tamaa zao za aibu, hata wanawake wakabadili matumizi ya asili kwa matumizi yasiyo ya asili. Wanaume nao vivyo hivyo waliacha matumizi ya mke ya asili, wakawakiana tamaa, wanaume wakiyatenda yasiyowapasa, wakapata nafsini mwao malipo ya upotevu wao yaliyo haki yao. Na kama walivyokataa kuwa na Mungu katika fahamu zao, Mungu aliwaacha wafuate akili zao zisizofaa, wayafanye yasiyowapasa. Wamejawa na udhalimu wa kila namna, uovu na tamaa na ubaya, wamejawa na usuda na uuaji na fitina na hadaa, watu wa nia mbaya, wenye kusengenya, wenye kusingizia, wenye kumchukia Mungu, wenye jeuri, wenye kutakabari, wenye majivuno, wenye kutunga mabaya, wasiowatii wazazi wao, wasio na ufahamu, wenye kuvunja maagano, wasiopenda jamaa zao, wasio na rehema, ambao wakijua sana hukumu ya haki ya kwamba wayatendayo hayo wamestahili mauti, wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendayo. Kwa kila mara Mungu anapojifunua kuna namna ambayo tunatakiwa kurespond. Ndio maana katika ule mstari wa 18 anaonyesha wazi kwamba hakuna excuse kwa njia na namna zote ambazo Mungu amejitambulisha, lazima kuwe kuna namna ya kuitikia huo ufunuo. Na ule mstari wa 21 anaonyesha kwamba Mungu anapojifunua lazima tumuitikie. Katika ule mstari wa 21 anaonyesha lazima tumuitikie kwa kumtukuza na kumshukuru. Narudia pale mara moja, anasema kwa sababu walipomjua Mungu hawakumtukuza kama ndiye Mungu wala kumshukuru. Na hii inanipeleka katika pointi ya kumaanisha au kukwambia kwamba kama Mungu atajifunua kwako kwa maarifa fulani, kwa kweli fulani, au kama utaclaim kwa watu kwamba unamjua Mungu kwa viwango fulani, na huo ufunuo au ufahamu wako wa Mungu ukakufanya upandishe mabega na sio kunyenyekea, my friend, bado hujamjua Mungu. Kwa sababu kila ufunuo wa Mungu huwa unamuita mtu magotini, chini kabisa katika unyenyekevu, chini zaidi katika kutulia na kutii kuliko katika kujiinua. Sio katika kujiinua, ni katika kunyenyekea zaidi. Na ndio kitu ambacho utakiona kwenye kitabu cha Ufunuo, ile Ufunuo sura ya kwanza mstari wa 12 mpaka 17, lakini nasoma tu mistari michache pale. Utaona Ufunuo ile sura ya kwanza, Mtume Yohana anaonyesha nini kilichotokea wakati anayaona yale maono na Kristo akajifunua mbele yake. Anasema, nikageuka niione ile sauti iliyosema nami. Nalipogeuka niliona vinara vya taa saba vya dhahabu, na katikati ya vile vinara nikaona mtu mfano wa mwanadamu amevaa vazi lililofika miguuni na kufungwa mshipi wa dhahabu matitini. Kichwa chake na nywele zake zilikuwa nyeupe kama sufu, nyeupe kama theluji, na macho yake kama mwali wa moto, na miguu yake kama shaba. Naomba nikupeleke ile mstari wa 17. Anasema, nami nilipomuona Na alianguka miguuni pake kama mtu aliyekufa. Akaweka mkono wake wa kuume juu yangu akisema, usiogope, mimi ni wa kwanza na wa mwisho. Anasema nilipomuona na alianguka. Nalianguka. Vile vile Musa aliposikia ile sauti katika ile sura ya 3 ya Kutoka, ile sauti ikimuita kutoka kwenye kile kichaka, anasema nilipogeuka niyaone yale maono, nikasikia ile sauti ikiniita, ikiniambia kwamba vua viatu, hapa ni mahali patakatifu. Kwa kila mara Mungu anapojifunua huwa anahitaji mwitikio fulani wa kiibada kutoka kwa watu. Na hii ni kwa sababu ule ufunuo ni tendo la neema na ni tendo la upendo wake, kwamba tusingeweza kumjua kwa jitihada zetu. Na ndio maana anapotupa neema ya kumjua, haipaswi kwamba ujuzi huo utufanye tukose unyenyekevu. Utaona katika kanisa la Korinto, ukisoma ile Wakorinto wa kwanza sura ya 8, palikuwa pana mgogoro wa ulaji wa nyama ndani ya kanisa. Baadhi ya waamini wanasema ni sawa kula nyama ambayo imeombewa huko sokoni kwa miungu mingine kama sanamu. Baadhi ya waamini wanasema kwamba sisi tunajua Mungu ni mmoja, tunamwamini, amejifunua kwetu, tuna maarifa yanayomuhusu, tunamuelewa vizuri, kwa hiyo mimi nakula tu nyama yoyote. Paulo alipokuwa anatatua huo mgogoro, akawaambia hawa waamini wenye ujuzi kwamba ujuzi huwa unatenga, lakini upendo huwa unajenga. Kwa kila kiwango ambacho umefanikiwa kumjua Mungu, hicho kiwango kisitengeneze ujuzi ambao utainua hali ya kiburi ndani yako, lakini utengeneze unyenyekevu. Ndio namna ambavyo tunaweza tukarespond kwa wito wa Mungu. Nikiwa namalizia kabisa, mtu wa Mungu, utasoma hiyo kwa muda wako kitabu cha Mwanzo ile sura ya 18 kuanzia mstari wa 17 mpaka 33. Wakati wale watu watatu wamemfuata Abraham, na Abraham akawakirimu, akawafanyia ukarimu usio wa kawaida, wakasemezana. Maandiko yanazungumza, Bwana akasema, je, nimfiche Abraham kile ambacho naenda kukifanya Sodoma na Gomora kule, ikiwa huyu Abraham atakuwa baba wa mataifa, na nimeupima moyo wake nikaona atakuwa mwaminifu katika kuwafundisha watoto wake juu ya habari zangu? Kwa Bwana akadhamiria kumwambia Abraham, kumfunulia Abraham ile hukumu ambayo ataenda kuifanya kule Sodoma na Gomora. Ni mara ngapi Mungu amekupa neema ya kujua madhaifu yanayoendelea katika kanisa lako? Ni mara ngapi Mungu amekupa neema ya kujua madhaifu ya huyu kaka, huyu dada, huyu ndugu yako katika Kristo? Ni mara ngapi Mungu pia amewahi kukusaidia mara nyingine hata kujua madhaifu ya mchungaji wako? Ulifanyaje? Ulichokifanya kinaelezea uhalisia au uzuri au uelewa ulionao katika kurespond kwa ufunuo wa Mungu. Baadhi ya watu walipojua madhaifu ya watu wengine, they exposed them. Wakawa expose, wakawazungumzia vibaya, wakasema huyu hana nguvu ya Mungu kama anavyosema, huyu yuko hivi na vile, Mungu amenionyesha, Mungu amenionyesha fulani jana alikuwa mahali fulani na mtu fulani, Mungu amenionyesha, amenionyesha. Na sio mbaya kuzungumza hivyo, lakini je, ufunuo ambao Mungu anakupatia unakutaka uact kwa kiburi kiasi hicho, au unakuhitaji uact kwa unyenyekevu na kwa upendo kwa wengine ili kuweza kuijenga kazi ya Mungu? Utagundua baada ya watu kumfunulia Abraham nini kinaenda kutokea Sodoma na Gomora, maandiko yanazungumza Abraham akasimama mbele ya Bwana akimuomba Mungu juu ya mji wa Sodoma na Gomora. And mind you, nikukumbushe hichi kitu. Kule Sodoma na Gomora palikuwa pana ndugu ya Abraham anaitwa Lutu, ambaye walikuwa wameachana katika namna isiyo nzuri kwenye sura ya 13 ya Mwanzo. Na wakati ambao hawa watu wanasema tunaenda kuangamiza Sodoma na Gomora, Abraham hakufurahi kusema kwamba sasa yule mtu ambaye aliniacha acha kikamuonekanie kule ili ajue kwamba mimi kweli nina Mungu. No, Abraham hakusema vile. Alisimama mbele za Mungu kuomba kwa ajili ya ukombozi wa watu wa Sodoma na Gomora. And too bad, hawakuonekana watu wenye haki kule Sodoma na Gomora waliozidi hata ile namba ambayo Abraham alimuomba Mungu mara ya mwisho kabisa kwamba wakionekana watu kadhaa, je, utaiponya ile nchi? Hawakuonekana watu kwa idadi ile. Kwa Mungu alifanya tu neema ya kumuokoa Lutu, lakini tunajifunza kwa Abraham kwamba alipofunuliwa nini Mungu anaenda kukifanya kwa watu wengine, alijinyenyekeza na kuwaombea wale watu. Je, Mungu akikuonyesha madhaifu ya wengine, huwa unafanyaje? Moja kati ya alama ya Mungu kupima maturity yako ni pale ambapo anakuonyesha madhaifu ya wengine au kutokutosha kwa watu wengine katika upendo wake au upaji wake au neema yake au vyovyote. Kwa sababu kuna wakati ambao pia Musa alipotoka na wana wa Israeli kule Misri, alipofika jangwani na wale jamaa wakamkosea Mungu, Mungu akaongea na Musa akamwambia, nataka nilifute taifa zima, lakini nakufunulia wewe hii siri kwamba kutoka kwako nitalifanya taifa lenye nguvu badala ya taifa la Israeli, alafu wewe utakuwa baba wa hilo taifa. Alafu Musa akamwambia Mungu, usifanye hivyo, kwa sababu ukifanya hivyo Watu wanaotuzunguka, wale ambao tumetoka mikononi mwao, watalitukana jina lako. Hakuangalia kwamba huu ni wakati wangu wa mimi kutoboa. Aliangalia jina la Mungu litatukana. Na Mungu hakuzungumza vile, na sio kweli kwamba Mungu alikuwa amegeuzwa ufahamu wake na Musa. Musa alipomwambia usifanye hivyo, lakini Mungu anazo namna za kupima kiasi gani tumekomaa, na namna mara nyingine waga anatumia namna ya kutuweka sisi mbele ya wengine, kutuonyesha mambo ambayo wengine hawayaoni, kutupa kibali ambacho wengine hawana, alafu anaangalia namna ambavyo tuna respond kwa hali kama hizo. Musa alipowekwa katika mazingira ya kuonekana kwamba yeye ana kibali kuliko wengine, alichokifanya ni kuwaombea wengine, kwamba Mungu, hapana, usifanye hivyo, wasaidie hawa watu, wasamee hawa watu, washike mkono hawa watu. Je, ndivyo ambavyo wewe unafanya? Mungu anapokuonyesha una kibali kuliko wengine, huwa unawaombea au huwa unataka wewe uinuliwe kuliko wao? Kila namna Mungu anayojifunua kwako huwa inahitaji mwitikio fulani wa kiibada na unyenyekevu mbele za Mungu. Mtu wa Mungu, Mungu akubariki sana. Imekuwa njema sana siku ya leo kukuhudumia na Mungu kunitumia kuweka kweli hizi ndani ya moyo wako. Nikukaribishe sana wewe ambaye unatamani kujumuika na sisi hapa TAG Total Transformation. Tupo Kimara Mwisho Matangini, na huwa tuna ibada kila siku ya Jumatano. Tuna ibada Jumatano saa 11, ni ibada ya mafundisho ya neno la Mungu. Tuna ibada ni mafundisho kwa ajili ya waongofu wapya zaidi. Siku ya Alhamisi ni ibada ya Bible study na maombi kwa ajili ya watu wote. Na siku ya Jumapili pia tuna ibada ya Jumapili kuanzia saa 2 kamili asubuhi mpaka saa 5 kamili asubuhi. Karibu sana na nitafurahi sana kukuona Jumapili hii. Kwa mawasiliano na maelekezo ya namna ya kufika, kuna namba zinapita hapa. Kama umeguswa na unatamani kutupa ushauri, kutoa matoleo, kuomba maombi na maombezi maalum, kuna hizo namba pia zinapita hapo. Kuwa huru kabisa kuzitumia, ni namba za huduma. Kwa hiyo jisikie huru sana. Unapomaliza, mtu wa Mungu, naomba nikufanyie maombi haya kwamba Mungu akupe neema na akusaidie kufungua macho ili uweze kurespond accordingly, kuitikia ipasavyo kila mara yeye anapojifunua kwako. Na kuombea kwamba Mungu akupe roho ya unyenyekevu, kwamba anapokuonyesha mambo ambayo wengine hawawezi kuyaona, huo ufunuo huo ukupe unyenyekevu na ibada isiyo ya kawaida, na sio ukufanye uinue mabega na kuwadharau wengine. Na kuombea katika jina la Yesu Kristo. Mungu msaidie mtu huyu ambaye amenisikiliza kuwa na unyenyekevu. Kadri anavyokujua ndivyo ambavyo azidi kushuka na kunyenyekea. Msaidie kupondeka moyo katika kutafuta na kukujua wewe, na kadri ambavyo unamuinua kwenye viwango vya juu zaidi na kumpa kibali kuliko wengine, mpe neema ya kuthamini nafasi ya wengine katika maisha yake. Namwombea na ndugu mwingine ambaye moyo wake umekuwa ukiugua kwa namna ambavyo pengine alifanya makosa. Wewe ulipojifunua kwake, yeye akajiinua zaidi. Na nilipokuwa nikifundisha mahali hapa, pengine moyo wake umeanza kukumbuka na kumrejesha, Roho ameanza kumrejesha katika matukio kadha wa kadha ambayo yeye alijiinua na kujiona bora kuliko wengine. Roho wa Bwana, naomba neema yako na rehema yako kwa ajili yake katika jina lenye uweza la Yesu Kristo. Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Wewe ambaye unatamani sana kufika kanisani na kujumuika na sisi, karibu sana na Mungu akubariki sana. Tuonane siku ya Jumatano ijayo. Bwana Gabriel Nsojo, Mungu akubariki sana mtu wa Mungu. Basi tuage watu wa Mungu na tuwatakie usiku mwema mpaka siku ya Jumatano ijayo. Kwa neema kuu ya Mungu umebarikiwa na uwe na usiku mwema. Shalom, shalom.